Tupo maeneo ya Kunduchi Tegeta, tukiendelea kuripoti kuhusiana na mvua kubwa ambayo inaendelea hapa katika daraja la mto Tegeta. Mvua hizi za El Nino ambazo serikali ilishatoa matamko mbalimbali, mamlaka ya hali ya hewa walishatoa matamko mbalimbali kuhusiana na mvua hii. Hapa tupo na mkazi wa maeneo haya, atajitambulisha. Bwana kaka, habari yako?
Habari ni nzuri na Mungu ni mwema.
Ndiyo, habari mzuri na Mungu ni mwema.
Ndio.
Tupo hapa katika maeneo haya ya mto Tegeta, kama inavyoonekana maji ni mengi kweli kweli, lakini kwa kawaida, je, haya maji huwa yanakuaga kwa kiwango hichi?
Kwa sasa hivi yamezidi kiwango.
Kwa sasa yamezidi kiwango. Ehe, vipi katika athari wewe umeshuhudia kuna athari gani kuhusiana na mvua hizi za El Nino?
Athari ya sasa hivi ni athari kubwa sana, maana sisi kama wakazi wa eneo hili tukiangalia na maji yanavyozidi kukaa hivi na mvua inavyozidi kuwa kubwa, na tujui kwamba itaisha lini, na huku nyumba zetu ziko hatihati sana kudondoka. Kwa hiyo tunakuwa na presha kubwa kuliko na maisha yanavyoendelea.
Aha, kwa hiyo unadiriki kusema kwamba kama mvua hizi zikiendelea kwa namna moja ama nyingine, mfano kama zitaendelea leo mpaka kesho asubuhi, kuna hatari kubwa ya uharibifu.
Athari ya uharibifu ni mkubwa sana, maana ninavyoona mpaka sasa hivi naona nyumba yangu pale imebaki yani selusi hatua, yani selusi hatua, kwamba ikiongezeka kidogo zaidi ya hii, mimi na familia inabidi tuame tuangalie sehemu nyingine. Sasa sijui itakuwaje, yani mpaka hapa akili yangu imechanganyikiwa kabisa.
Sasa kweli tukiangalia nyumba pale imebakia katika ile kuta kabisa ya mwisho na maji haya yakiendelea kutiririka kwa kasi. Una maoni gani au una ombi gani sasa juu ya serikali yako ili hali kuweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Hapa serikali inabidi nisaidie, lakini sasa nashindwa kujua serikali hapa inaweza ikanisaidiaje, kwa sababu mto huwezi ukauzuia na maji yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo nachoona mimi hapa nijiongeze tu mwenyewe, nitafute sehemu nyingine nzuri niweze kuishi.
Sawa sawa. Labda kwa jina unatambulika kwa jina gani labda?
Kwa jina naitwa Emmanuel Ndemba, mkazi wa Tegeta hapa wilaya ya Kinondoni.
I say Emmanuel Ndemba. Una nini labda cha kuambia sasa, kwa sababu athari hii sio ya kwako peke yako, kuna majirani na watu mbalimbali. Una nini sasa labda cha kuwaambia majirani zako?
Mimi nachowasihi majirani zangu waangalie kwanza kipande kama kile pale, waangalie kipande kama kile pale, kiking'oka tu kile, na wao wajaribu kujiongeza kama mimi, watafute sehemu nyingine waweze kuishi.
Sawa sawa, watafute sehemu nyingine waweze kuishi kwa muda ili hali kuipisha mvua hii ya El Nino, na pale pindi ambapo mvua hizi zitakapokatika, basi watajua utaratibu mwingine wa kuweza kurudi na kuendelea na makazi yao kama zamani. Lakini mvua huu kwa mwaka 98 na 97 ilikuwa nyingi kiasi hichi. Nyinyi mlikuwepo maeneo haya haya?
Ndiyo, tulikuwepo sana na mvua ilikuwa sio kama hivi tunavyoona sasa hivi. Maana hata hivyo kipindi hiki ili daraja limetustiri sana eneo hili, kwamba kuwekaweka zege na maana maji hayajaweza kutanuka.
Sasa lakini pia tuliona serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilileta kijiko kuweza kuchimba hapa na kutanua huu mto ili hali athari kubwa isitokee. Je, kama kile kijiko kisingekuja, hii athari isingekuwa kubwa kabisa?
Athari ingekuwa kubwa sana. Hata hivyo tunamshukuru Mama Samia kwa kiwango alichofikia. Kwa hiyo ni kwamba hata hili daraja lilotutengenezea na watendakazi wake wa kiserikali, Ni kwamba hali imekuwa afadhali kidogo, ndio maana unaona hata nyumba zetu pale zinaendelea vizuri, lakini sio vizuri sana. Kwa mimi mwenye maeneo haya napata presha kubwa kiasi cha kwamba hata nikishiba naonekana kama nina njaa, lakini upande wa serikali sina lawama nayo.
Sawa sawa. Yaco TV tulikuwa na Emmanuel Ndemba, ni mkazi wa maeneo haya ya Kunduchi Tegeta, na mtangazaji wako hapa Hussein Mwanjela, na nyuma ya kamera nipo na Adam Case.